Juzi nilikuwa naangalia mechi ya CHAN iliyofanyika Cameroon miaka 4 iliyopita. Kulikuwa na mechi wanacheza Namibia na Tanzania kule Cameroon, uwanja ulikuwa mtupu kabisa. Lakini sasa tusichukulie hilo kwamba ndio kigezo, twende. Lakini pia na muda, unajua tumesema kwamba CHAN ni kama rehearsal ya AFCON, na kama tunafanya vizuri CHAN, ina maana tayari 50% ya AFCON tushafanya. Sasa hizi changamoto tunazoziona hizi changamoto za time, sisi tukubali kwamba opening iwe saa 2 usiku, lakini sasa ile saa 2 usiku nayo tumeona ina changamoto zake nazo. Kwa hiyo tutakapokuwa tunafikiria wakati wa AFCON tutaangalia na huo muda ambao umewekwa. Nyinyi mmeuona muda ambao upo sio rafiki kusema kweli. Labda ikiwa mechi moja tu kwa wiki inawezekana katokea kwamba hiyo mechi ni moja tu haichezwi tena, ni zile za qualifiers za kombe la dunia au nini ikichezwa muda huo. Kwa hiyo tutakuja tutazungumza na wenzetu pia wa CAF kuangalia jinsi gani ya kuangalia, ingawa kuna jambo pia tunaheshimu na watu wa media, yani media partners, broadcasting partners. Sasa nao kuweka zile time wanaangalia nao sehemu ambayo watu wengi ni waangaliaji au sehemu nyingi ambazo wamepata matangazo yale. Kuna jambo jingine mnaona kabisa pia sisi hatuna matangazo yote, hamna kampuni ya Tanzania au East Africa ambayo imetoa matangazo yoyote pale. Kwa hiyo matangazo huko hata kwenye TV ambayo yanaonekana kwenye hizo TV za wenzetu nje huko, labda ndio ambao wame contribute hela nyingi, kwa hiyo wanaweza wakadetect kwamba muda gani tunataka mechi ionekane, sijui umenielewa. Lakini kuna wenzetu Kenya wamecheza saa 9, unaona uwanja umejaa mpaka umefurika mpaka wamepigwa faini. Ni vitu vingi tu tunajifunza. Kwa hiyo na nyinyi sio watu walaumu tu. Kwanza mimi wao tunaona wanalaumu kwamba federation haijafanya kazi yake, sisi tushafanya kazi yetu, tumehamasisha nini, lakini pia kulikuwa na changamoto za mtandao kuhusu tiketi, nako pia zimeleta tabu hasa sana sana Zanzibar. Zanzibar umeona wawakilishi wanawanunulia watu wao, na ukipiga hesabu yale anavyosema inaweza kufika hata 10,000. Ukipatikana 10,000 uwanja unajaa. Lakini katibu mkuu, waziri wamenipigia kwamba kulikuwa na matatizo ya kimtandao, kwa hiyo watu wanalipa wanashindwa kupata tiketi.